Kwa hii chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila, tunakuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Ville morte yenye société civile iliitisha Uvira na Baraka, Fizi, ilikuwa hekaheka pia kucommuniquer wala mitingi yenyewe société civile ilifanya Uvira, population balikuya kwa wingi na kusikiliza habari yenye naendelea kuhusu Général Gasita. Nitakomba ufate ujumbe wabo uli usikie nini yenyewe balisema kwa ile mitingi yenyewe baliitisha kumpinga Général Gasita ama kumwambia atoke ndani ya Uvira, habamutaki kwa sababu ya masababu zabo zenye bamesha zisema kwa hii video. Sikiliza.
Mingi sana yenye iko stratégique en faisant le repli stratégique bila kupigana. Ndio maana tuko na woga ya kwamba Uvira tena isikuje kuanguka. Alifika Luvungi, monsieur le maire, yeye na Andre Kotazo na Kambale wakasema ya kwamba msitafutie tena M23 mbali. M23 ni sisi wenyewe ambao munaona hapa. Je, munataka tuishi na M23 pour que mwingine iishe? Na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba kufike bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise naanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix. Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba M23 wanafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que vita entre FARDC na Wazalendo, ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira. Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika bako mu réunion à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita hayaondoka mu Uvira, hakuna kazi yenye itafanyikaka mu Uvira. Je dis et je remercie.
Unasikia vitu vyenyewe viongozi ya société civile bamesema. Donc kama unasikiliza mzuri banasema sababu tatu wala ine, lakini mimi nitakwambia mbili. Sababu ya kwanza wanasema kama wakati baliuzishaka mungini Bukavu, banafika Luvungi, population inaanza kubambia kama tunakimbia, bakasema munakimbia munaenda wapi? Bakasema tunakimbia M23. Yeye na Masunzu bakasema sema ba M23 sinjo sie mko na batafutia tena wapi na njo sie. Nawaza munaisikia mkinywa ya bale batu ya société civile. Kitu kia pili banasema kama kwa nini M23 tena yenyewe ilisema kama Tshisekedi ni mtu mwenyewe iko na ubaguzi, bengine kabila zingine hazipatake sijue kama maposte inakuwa ni Bakasai tu, aye tena bote na njo banaanza kumutetea. Ile ni vitu mbili na waza umesikia video bameongea vya mingi, lakini kitu kingine kenye nitakuambia kwa ukweli, ukiangalia ukipitia ku Twitter, kuma Twitter za batu ya Rwanda, e bwana, biongozi presque bote manake banasirika grave, banamutetea ajabu. Donc bo banasoutenir vipande vishuke abakie tu. Na télévision ya Rwanda yenyewe, télévision nationale ya Rwanda, banaongea mingi sana, banatukana bazalendo mingi sana, bana bachafua ovyo, bo biko na baita ba maimai, bavuta bangi, bamwizi, bamilice, banani juu tu ya Gasita. Kuko nini? Gasita ni Congolais. Kwa nini sasa Rwanda tena njoo inakuwa tena mstari wa mbele kuanza kutukana bazalendo kumutetea? Point d'interrogation. Basi ndugu yangu, nawaza mmefaa 2 jours hamupate information ku Congo Info 75. Problème ya kamera inaendelea kutusumbua, lakini tuko narekebisha polepole. Nawaza siku zinakuya, Mungu atasaidia, vitu vitakuwa bien, tutaanza ruka hewani kila kila wakati. Lakini sasa hivi tukingali na challenge kubwa ya kamera, manake siku inaitika tunarusha matangazo na siku inakatala tunaacha.
Uvira naona batu bako nacheza, banapita mubarabara, banasema oh, Kasita anaenda, Kasita anaenda, lakini mi naona kama bana badanganya tu hivi njo balifanyaka tena mardi. Donc Kasita hayaenda, Kasita iko pale. Daere nimefata communiqué ya FARDC, banamsoutenir, banasema vraiment yeye ni mzalendo mkubwa. Sasa inawezekana kama hataenda, sababu Sylvain Ekenge, porte-parole national wa FARDC, anasema kama bali munomeaka depuis zamani hata Bukavu kama na Goma hayaanguka. Donc nawaza communiqué tulishaipata. Ukienda ku Congo Info 75, video ya communiqué ya FARDC Sylvain Ekenge utaipata pale ku New Congo, New Congo hapo plutôt. Twende ku New Congo hapo utafata video ya Sylvain Ekenge pale.
Ona watoto, watoto, watoto Uvira, batoto Uvira, Kavimvira, Kavimvira tuko napita ni hatari. Aseme nani atoke huyu nani Kasita, ni hatari na Yesu we, ona watoto Uvira, ona, ona Uvira. Ase Gasita atoke aende, Gasita atoke aende. Manifestation sasa inageuka, tuko Kavimvira, aseme aende kabisa, yani ni hatari mpaka aseme aende, yani aseme aende kabisa, yani mpaka aseme atoke aende. Manifestation inaingia sasa Uvira. Mamadou anaorganize manifestation, yani Uvira mzima kabisa, Uvira mzima hii huo Kavimvira, yani kabisa ni hatari mpaka Gasita atoke aende. Batu banalala chini, Gasita aende. Yaani batu banalala chini, ni hatari sana mpaka Gasita aende. Batu banalala chini, batu wanasema mpaka Gasita aende. Sasa njo hivi na bazalendo na population baboi Gasita, baboi Gasita, baboi population ya Uvira, baboi Gasita. Omoni na video yo peuple congolais, bazalendo pamoja na population, yani banakatala na batoto bote, inakuwa manifestation pacifique sasa, inakuwa manifestation.
Ine M23 Twirwaneho inafanya communiqué nye bamefanya le 4 septembre 2025 Goma, banasema kama banachoka na matendo yenyewe gouvernement ya Kinshasa iko nafanya. Donc gouvernement ya Kinshasa iko nafanya crime kupitia hii coalition yenyewe bametengeneza kule mu au plateau d'Uvira, Mwenga, Fizi nafasi zingine. M23 inaaccuser gouvernement ya Congo ku crime organisé. Crime organisé yenyewe gouvernement ya Congo Kinshasa inapasha kuwa responsable. Donc banapasha kuprendre responsabilité ya crime organisé yenye bako nafanya huku mu Sud Kivu nafasi zingine pia. Banasema kama gouvernement ya Kinshasa inafanya opération mu Haut Plateau d'Uvira, Fizi, Mwenga kupitia coalition ya Imbonerakure, Maimai, Maimai Wazalendo, FDLR, FARDC kama na basoda ya Burundi. Saki sibo peke wamesema kama bamefanya crime, tena crime yenye iko organisée. Kwa hiyo sasa banapanga kuintervenir kwa ile crime yenyewe gouvernement na hii coalition ya aba batu bako nafanya mu Sud Kivu, mu Haut Plateau d'Uvira, Mwenga na Fizi. Maana yake banapanga vita, banapanga vita njo banasema tunataenda kuintervenir. Kuintervenir si maana yake ni vita, njo banapanga vita. Hii vita, objectif ya hii vita selon communiqué ya M23 ni kwenda kuintervenir, asema kutosha chuki na campagne, sijui campagne ya chuki na mauaji yenye iko napangwa na gouvernement ya Kinshasa kupitia coalition ya FDLR, Imbonerakure, FARDC kama na bamaimai. Njo communiqué ya M23 Twirwaneho inasema. Donc baturaneo abenye bamepigwa hapa jana na bazalendo banasema kama banataenda kuintervenir tena. Banasema bien kama Twirwaneho na M23 na ile coalition yabo ya Red Tabara na batu tunataka kwenda kuintervenir kutosha chuki ama campagne zili ya chuki na mauaji yenye naendelea kule Haut Plateau d'Uvira, Fizi na Mwenga. Sasa kitu kenye kimenishangaza mie, nimekuwa mu confusion sababu aba Baturaneo na hii coalition ya Red Tabara, Twirwaneho, Ngumino kama na banani bale sinjo benye bamepigwa hapa sasa hivi, bako napigwa pigwa, bakienda banapigwa banarudia, banaenda banapigwa banarudia, mpaka sasa hivi mingine yote bamenyanganyiwa, lakini banafanya communiqué, banasema banataenda kuintervenir Uvira. Banduku, mwangalie kwanza hii langage ya M23 na mwangalie hii affaire yenye napita ndani ya Uvira. Bazalendo sijui kama na FARDC yenye ko ngambo ya Kongo, sababu FARDC inagabuliwa mara mbili. Donc iko groupe mbili ya FARDC pale ndani ya Uvira. Kuko FARDC yenyewe iko pour gouvernement na kuko FARDC yenyewe iko pour M23, donc iko pour Rwanda. Mtu mwana anasema kama ukiangalia situation yenye napita mu Uvira sasa depuis arrivée ya huyu bwana mwenye biko nafukuza mwenye ko wanted kuba zalendo, yeye General Olivier Gasita, na ukiangalia hii communiqué yenye watu banafanya inaonekana kuko kitu, sababu depuis zamani hakuna siku yenye balishawahi kufanya communiqué ya hivi kusema tunataka kuya kuintervenir. Batu benye wamepigwa jana, batu bameanza kujiuliza bya mingi. Najua batu bakunitukana, banataka kunitukana tu sababu nyie munachambaka tu kila kitu, mkisikia munachamba. Niko nasema information hii communiqué ni M23 njo inafanya hii communiqué, haiko mie. Lakini sasa nashangalaka na batu wakati Mungu anakuwa anajatake na mie, munawazaka nini vraiment? Basi njo huyu mtu anamalizia kusema, anasema kama arrivée ya Olivier Gasita akibakia tu pale anatumika pale, na ukiangalia ile communiqué yenye déjà M23 inaanza fanya, manake bako sûrs balishaka panga, bako sûrs wakati yoyote ule bwana akibakia pale atabapermettre baingie, sababu banasema kama banataenda kufanya donc kufanya banataka kuya comme intervention, kwenda kuintervenir. Asema kule kuko napita mauaji, njo banataenda kuintervenir. Sasa banataenda kuintervenir aye, mbone hii siku zote banapiganaka tu, banapiganaka tu kwenda kuintervenir peut-être ni fasi kwenye batu abayawi kupigana vita, njo banaenda kuintervenir, banona ah, trop c'est trop, acha twende tuintervenir, njo banaenda kuintervenir. Lakini sasa vita zinakuwaka kila siku. Hii siku yote hapa sasa hivi tumeona gisi vita imekuwa huku Marugezi, mawapi kule Mamikenge, ile mamingini yote hii groupe ya Twirwaneho na M23 wamenyanganyiwa. Lakini sikiliza hii communiqué, hii communiqué banasema tunataka kwenda kuintervenir, banataenda kuintervenir. Donc kama unaona kumecho ya ndani selo batu benye biko nafanya maanalyse, ukiona kumecho ya ndani unaona déjà kama hapa kuko kitu kenye kilikuwa kilishapangwa, sio bure njo balamuke baanze kusema vitu vyenyewe abiwezekane, abiwezekane, sababu biko pale depuis janvier balingiaka Goma, bakakuya Bukavu, bamepigana Uvira, we bimeshindikana kule kumilima kule ma Mikenge, ma Rugezi, mawapi kule Mamwenga, bamepigana we sans succès. Lakini aye tu arrivée ya bwana ile fujo inaanza pale, banasema kama banatenda kuintervenir. Basi njo batu banasema hivi, bazalendo na FARDC lenye iko ngambo ya Kongo, muwe makini sana, sababu vile vye muko nafanya pale mutakuwa mu distraction ya kupigapiga mamasasi ya ule sijui kama njo Gasita muko nafukuza huku, batakuwa bamesha baingia, balisha baingia, balisha baingia na bitu binashindikana, gisi mutafanya munakwea kushikwa. Donc ba analystes banasema kama bazalendo na arme ya Kongo yenye biko Uvira bawe makini sana. Donc bakiingia mu distraction kidogo tu, kuko kitu kenye kilisha pangwa zamani. Njo maana M23 inafanya communiqué ya hivi juu ni communiqué ya ajabu, abiwezekane sababu depuis siku zote banapiganaka, hii siku zote bako napata madéfaites aye tu kwa hii minute njo wanasema sema tunataka kufanya intervention. Donc ile intervention batifanyia wapi? Manake bonjo banajua nini yenye iko, bonjo banajua nini yenye shapangiwa, sababu haiko bure. Na ukiangalia Uvira, Olivier Gasita anasema hata toka, donc inawezekana kuko kitu unaona. FARDC pia imefanya communiqué na inaaccuser M23 kuma attaque ya kila wakati na crime yenye bamefanya mu territoire ya Masisi na territoire ya Rutshuru. Donc crime yenye iko bien organisée yenyewe Inaendelea, maana crime yenyewe inapangwa, biko nafanya crime kila siku kila siku kila siku, na banapana détail kidogo hapa. Asema kama le 28 août 2025 balingia mu cité ya Mikomba mu groupement ya Luberiki mu territoire ya Masisi, balifanya attaque hapa kwa hii mungini, kisha bakalunguza manyumba mingi sana ya population na bakabeba batu 10 benye biko destination inconnue. Mpaka leo bale batu abajuikane wapi kwenyewe baliendaka. Ilipare aba batu M23 ilibaua, selon porte parole wa FARDC mwenyewe amefanya hii communiqué. Wanasema kama mu localité ya Mukubilwa na Musanga, mu groupement ya Ikobo mu territoire ya Walikale balikamata batu, donc biko nakamata batoto kidogo ba mineurs benye biko na batumikisha mu carrière minière kwa kinguvu, manake biko na kamata kamata. Anza munakumbuka siku moya siku ngapi, siku mingi zinapita, information yenyewe tuliifata, batu ya société civile bako nalalamika, wanasema hali yenyewe M23 iko natumikisha batu mumungini haiko mzuri, bako na kamata na bengine ni bamuzee benyewe habana uwezo tena ya kufanya kazi, benyewe familia yabo iko na bachunga pale kunyumba, lakini bo wakati biko nafika ni kukamata batoto bakubwa bamuzee bale batate benye habana tena uwezo wa kutumika, bote bako naenda kubatumikisha kazi kwa kinguvu, tantôt kubachimbisha vile vimashimu vile banaficha makabu, ama kubakatisha mamiti ya kufinika vile bishimu, ama kubatumikisha mu macarrières minières kwa kinguvu. FARDC inasema kama le 29 août 2025 balikamata, donc hii coalition ya M23 RDF walikamata batu 50 personnes Nyongera. Nyongera ni mu territoire ya Rutshuru. Aba batu balibabeba mukisoda ya kinguvu, bakabeba ku formation militaire, biko nakamata na bengine ni batoto benye biko chini ya 18 ans, bote balibabeba kule ku formation ya kinguvu. Mpaka sasa hayajulikana kama bako ku formation wala balisha baua wala bameenda kubatumikisha kumamine, sababu njo système yenye biko nafanya kufatana na porte parole wa FARDC 3e zone de défense, selon gisi tulimufata, anasema kama banabebaka batu, bakishabeba batu soit banaenda mukisoda ama banaenda kubatumikisha kwa kinguvu kuma carrières minières hata kule Marubaya na mafasi zingine, ama banabaua na banabaua kwa kubazingizia kama ni ba FDLR wala ni bazalendo wala lujina tu lumwa lwenye batababandika pale njo nabapatia cause ya kubaua. Hii ni communiqué ya FARDC 3e zone de défense, porte parole njo mwenyewe amefanya hii communiqué.
Sema sasa
Hapa tuko kwa entrée Président, muone gisi station inalungula sai sai mae sai station hapa kwa entrée Président.
batu yote donc batu tunajiuliza ni aye.
Hapa ni kwa entrée Président, station inalungula sai sai. Ona gisi moto iko napanda, ona tu,
Yesu, Yesu, Yesu.
one tu.
Oh.
Ile ni station yenye nimelungula Goma mu entrée ya président. Uvira Fizi ville morte naendelea, donc vitu haviyakuwa mzuri, sababu wazalendo wanasema Olivier Gasita mpaka atoke, njo wazalendo wanasema, na société civile pia iliitisha ile ville morte Fizi Uvira, manake na Fizi na Uvira hakuna kitu kenyewe kiko nafanya kazi kyokyote, iwe boutique iwe nini, peut-être ni masoko ya chakula tu njo iko wazi, lakini maactivités zingine zote, magari, mamoto azitembee. Donc ni ville morte mpaka Olivier Gasita atoke, njo batatulia, njo vile wazalendo wanasema, na watu wengine venye biko pale sawa vile société civile na population yote wanasema vraiment atoke tu, abamutaki akuwe pale kufatana na hali ya sécurité ama usalama wa nchi, hali yenye biko naona mu terrain, banaona mwetu ye atoke, kama bataleta mwingine balete mwingine bamutie pale. Lakini nimepata information kama ministre wa défense nationale Guy Kabongo Mwadiamvita ameshuka Bujumbura, sijue kama iko naenda vers Uvira, sijue kama ni kweli wala ni bongo.
Donc ni information yenye imefika tu saa hii, lakini haiyakuwa vérifiée. Donc ni information yenye kingali ya kuvérifier. Donc akikuya ni mtu mwenyewe anataka kuya kurésoudre problème yenye iko. Benye banatuma information banasema kama Guy Kabombo Muadiamvita amekuya na général mwingine banakuya kurésoudre problème, lakini sina uhakika sababu siya vérifier hii information. Nawaza hata na wewe unaweza kuvérifier uone kama ni kweli wala ni bongo. Lakini Uvira Fizi kweli bitu haiko mzuri. Donc mu town ya Baraka, town ya Uvira bitu biko manake habiende, mabarrières metiliwa mafasi mbalimbali, sawa vile mwingine ya Uvira Kilomoni kumekuwa barrière na mafasi zingine zingine kumekuwa barrière, maanake bitu habiko bien. Unaona tu mwenye town yenyewe nakuwaka na batu ba mingi, lakini unaona barabara na kauka, bazalendo tu na basoda njo biko na pita pita. Masasi imelia na 14 ya le 4 masasi imeanza, donc tension iko yulu sana. Masasi imelia na ma 14, lakini hatuya vérifier tujue kama chanzo ni nini ya kupiga masasi, lakini bazalendo wa Mwaba Moya banasema kama chanzo ya kupiga masasi ni ile ile tu, surtout langage yenyewe yeye nani Olivier Gasita alisema hata toka sababu bazalendo ni baraia, yeye iko nommé na donc sijue kama na arrêté ama ordonnance présidentielle, hatatoka na atatembea mumungini, atabapiga masasi, kila mwenye atatingizika atapiga masasi. Peut-être njo yenyewe imekwaza bazalendo. Kumetoka bengine sijue kama betoka kama ni Fizi kama ni wapi, bamekuya muma mitumbu mabote bamepanua, maanake Uvira kuna chafuka kweli kweli. Basi tuko natafuta babiongozi hata ya bazalendo tupime kubauliza, atuyapata hata mmoya mwenye anaweza kutufasiria nini yenyewe inaendelea mu Uvira. Mapambano makali sana imekuwa Nyanzale. Hii Nyanzale bwana ni mwingine yenye iko mu territoire ya Rutshuru, mu chefferie de Bwito, nafikiri iko mu chefferie de Bwito. Mnajua affaire ya chefferie de Bwito, mnasikia hapa sasa hivi je mercredi M23 ilipoteza mtu wabo pale, donc kiongozi mkubwa mwenye alitoka Rwanda kufatana na bazalendo benye biko pale, gisi balisema kama ule kiongozi ule haut gradé alitokea Rwanda. Kule Rwanda kwenye alitoka alikuwa anakuya mumission, alikuwa anasindikiziwa na batu 12, njo alipata échec pale. Sasa vita inaendelea Nyanzale, unaya depuis wakati vita kabisa imeendelea, imekuwa généralisée. Donc ba M23 balienda kuattaquer bazalendo mu village yenye naitwa Singa, lakini balipigana pale ti bazalendo banabaleta sasa njo mumungini déjà, donc mumungini ya Nyanzale mu quartier ya Mbandaka. Donc balianza vita kwenye balianzia vita, lakini vitu vikabadilika, vitu havikuwezekana tena kwabo, bakapigana donc bakabaleta mpaka mumungini mu quartier ya Mbandaka ndani ya mungini ya Nyanzale, njo kwenye bameanza kuya kupigana, masasi ko napita mu ba population, donc activité yote kafunga, population ko muwasiwasi. Imagine tu masasi ya ndani ya mungini, ndani ya quartier, vraiment ni grave, lakini bila habayatangaza, lakini banasema kama kuko garçon, petit garçon mwa mwenyewe amepata risasi mugulu, amekuwa blessé, lakini bila habayatangaza kama bimekuwa je. Najua na hii vita vraiment depuis balipoteza ile gari yabo na ule mtu wabo ule kiongozi ule haut gradé kutoka Rwanda mwenye walikuwa biko nasindikiza, alikuwa anaenda kwa ile mungini ya Kikuku, manake walikuwa naenda mungini ya Kikuku. Sasa kufika mwa ile mungini yenyewe banaita Kabirangiriro, Kabira Ngiriro, njo pale sasa kwenyewe gari ilipigwa, gari kapigwa, batu bakakufa mule, donc wakapoteza batu yabo 11 personnes, basoda benye balikuwa biko naenda na kumpeleka ule kiongozi, na ule kiongozi ule grade wa Rwanda naye amepotelea mwa ile gari. Sasa ile njo yenye ili déclencher hii problème, vita ilianza depuis ile wakati, donc bakafungula ma front mafasi mingi mingi kule mu chefferie de Bwito ile mercredi, na ile gari ilipare baliipika na 22h, donc njo ile gari ilipata ile ajali, na balikuwa naenda kule sijue kama Kikuku, balikuwa biko natoka Kashuga Ibuga, balikuwa natoka Kashuga Ibuga, balikuwa naenda sijue kama ni mission gani ya kazi, kama kupeleka chakula, kama kupeleka ma renfort ya mamunitions na vitu vingine. Ndio sasa wakapata shida pale kwa Kabirangiriro, bakaingia mu embuscade Birangiriro. Ile embuscade ilikuwa na 22h, na hii embuscade katuma aba batu yao banapotea, kiongozi mkubwa wa kutoka Rwanda na basoda 11 bote bamepotea pale. Sasa njo hii vita Balianzisha, maana yake mpaka sasa abiyakuwa mzuri. Si ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kufata video hii, na kuomba tu ujiabonner wala usubscribe, usipite wala usione video bila kujiabonner. Jiabonner kweli, kama wewe ni Mkongomani ujiabonner, njo chaîne yenu hii Congo Info 75 New Congo App. Tujiabonner pale tuwe ba mingi. Wakati tutakuwa na kamera ya mzuri, tutaanza fanya information ya live kila wakati, mtakuwa naifuata kila kitu kenye kiko naendelea kitakuwa live. Nawaza pale déjà mtakuwa najua habari yenye itakuwa inapita en direct, itakuwa mzuri sana zaidi. Basi usisahau kunitafuta pale Instagram, andika tu New Congo App, pale tuko na serie information tuko naanzisha yenyewe itakusaidia. Na msalimia Mzee Primo pale Lubumbashi. Mzee Primo anapatikana pale Lubumbashi, ni watu wenye banatufataka sana ku Congo Info 75, tunawasalimia pale na familia mzima Mzee Primo. Na msalimia pia ndugu yangu Mbujimai. Mbujimai anapatikana Etats-Unis d'Amerique. Ni mtu mwenyewe amesaidia sana huyu kaka, vraiment Mungu ambariki sana. Amefanya effort kabambi juu tupate kamera, lakini bitu habiyakuwa mzuri, lakini kweli amejitoa kabisa. Ndugu yangu Mbujimai pale kwenye huko Etats-Unis d'Amerique, Mungu akubariki sana na kusalimia sana wewe na familia yote. Kaniola Zibira kukingali kwanza kimya hii siku mbili. Mnajua kama théâtre ya mapigano imekuwa ya mingi sana mumwezi yenye napita, mwezi ya munane ilikuwa ni grave depuis mwanzo ya mwezi mpaka gisi mwezi imekuwa imekaribia kuisha. Donc Kaniola, Zibira, donc territoire ya Walungu ilikuwa ni théâtre ya mapigano, tuseme vita kila wakati akukuwa napita 2 jours vita yarudia. Cette fois-ci tunaona kameme wiki mzima inaisha, sababu ilipare kufatana na porte-parole wa bazalendo mwenyeko pale anasema bwana, bameattaquer bamechoka nabo banaenda kwa kujipanga tena, sababu kila wakati bako nakuya tunabapiga wanapata échec banarudia, tunabapiga wanapata échec banarudia, peut-être wanaenda kuraisonner tena nini yenyewe batafanya. C'est pourquoi FARDC inasema kama bameanza kurecruter kwa kinguvu. Donc recrutement iko ni kwa kinguvu, upende usipende, uwe mzee uwe mtoto uwe nani, utaenda.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo